Wagwan, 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 wagwan. Karibuni sana kwenye episode nyingine ya Sidekick.
Ayaya.
Sisi hao.
Mhm.
Yeah.
Karibu kwa DJ Afro.
Kiswahili najuaga.
Haujui?
Aya, aya.
Haujui.
Achana na hii Kiswahili ni mufti ama sanifu?
Ni mufti.
Mufti.
A play.
Hata hujui Kiswahili yenyewe ni gani, unajua nini?
Ah, mufti sanifu, achana sanifu.
Achana. Ushazicombine.
Kiswahili mufti.
Karibu uanze na barabara kabisa.
Barabara kabisa.
Ushazicombine bado unataka kusema unazijua.
Kiswahili mufti.
Hakuna bwana. Ndugu yangu, hakuna Mjaluo anajua Kiswahili.
Ah, Walibora alikuwa nyanyako mbwa hii.
Eh, muulize.
Hakuwa nyanyangu hata hakuwa amezaliwa tena.
Wanafaa. Eh? Nyanyako ni mzee kwa Walibora mbwa hii.
Walibora ni wajuzi usikii.
Ni wa mwaka gani?
Juzi juzi.
Mtoto wa juzi.
Mtoto mdogo kichwa haijapona.
Haona watu wa juzi tu.
Ah.
Ah.
Ai, lakini
By the sidekick juzi mmekuwa Coast je.
Coast si Coast, ni Malindi. To be specific.
Motherfucker, Malindi ni Coast.
Malindi kwani ni Eastern?
Malindi ni Central, bado mbwa hii.
Nimesema to be specific. Hamjasikia the word specific?
Pole.
Sawa, specifically mmekuwa Malindi,
Thank you.
Mhm.
mkaenda Dubai ndogo.
Tulikuwa na Kadere Hassan.
Eh.
Bwana
Bigo.
Karibu mbebe jamaa wenyewe mrudi naye Nairobi.
Eh, oh, asa nilikuwa turudi naye usikii.
Hassan alipiga rasimu hadi katusharudi Nairobi.
Imagine.
Bwana, ukiambia Fidel bwana yani
Ai.
Lakini Hassan bwana, ndio maana nasema Coast watu wako idle sana.
Watakutusi.
Zi, wako
Mi sijasema.
Watakutusi. Hata mimi
Wewe umesema.
si kwa ubaya.
Anelka umesema. Hadi mi sijasema.
From my experience tumeingia tunapatana na Hassan stage.
Mhm.
Like Hassan tushajua direction hatujui, akatueleza direction.
Mm.
Ah, mnataka kwenda ilikuwa ni super.
Eh.
Ah, teremkeni kule nini nini. Ah, ni sawa, shukran. Si akatuacha hapo. Ukasema namba yake ichukuliwe. Ah, alituambia direction tukachana naye.
Alituambia tulikuwa na Paul.
Eh.
Akatuambia alafu akatuambia mkianza kusafiri juu kwanza alitupata akatuambia mnaenda, tuambie hatuendi saa hii, tunatafuta place tunaweza buy food stuff kama super.
Eh. Eh.
Akatupea direction alafu akasema mkianza kwenda kwenye mnaenda, jamani mnipeni tu kazi niwabebe.
Eh.
Tuk tuk. Kwambie tuko wengi hatuwezi tuacha. Akatuambia nitakuja na beshte yangu mwenzangu. Nitakuja na mwenzangu tutabeba mtatushika. Nini?
Hatukuchukua namba hapo. Akatufuata tena kule chini tukienda soko.
Sasa hapo sasa ndo alikuwa anatupea direction.
Hapo ndo ikabidi hapo sasa ikabidi huyu jamaa acha tuchukue tu hii
Mm.
Pole akachukua namba akampigia.
namba. Eh.
Ndio nilikuwa naambia pole jamani, msinyime jamaa kazi. Aliomba sana man.
Asinyimwe kazi. Sasa mbona nakuja kusema wajamaa ni idle? Like oh, ushatupeleka.
Hiyo ni kutafuta client bwana, idol gani?
Si kwa hiyo, si in that angle.
Huwezi kuwa mwanabiashara bwana.
Hebu wewe tuambie reason yako ni gani?
Sikia, sasa niambie reason yangu ya kusema jamaa wa Coast wanakuwa tu idle hiyo design.
Mhm.
Ushatupeleka BNB, ukasema kaa kuna penye tutataka kwenda tufanyaje? Tumpigie. Tukasema ni sawa, tutakupigia.
Mhm.
Kesho tukaanza kwenda wapi the next day, hata si the next day. Si ni same same day yenye tumeingia.
Eh, same day.
Tulianza kwenda Vasco da Gama. Sijui tuktuk ikafanyika nini yake.
Ikaharibika.
Ikaharibika.
Oh, akakuja.
Akapeana kwa mwingine.
Akakuja na tuktuk ingine na ingine. Sasa yeye
Huyo ndio ametuplan na tukutuku zingine kwanza mbili.
ametuplan na tuktuk zingine ngapi? Yeye amekuja na tuktuk. Lakini asemaje anatupeleka hadi
Akuja akae hapo
akae hapa tungoje tufanye
Akingoja yake
angoje
shughuli yetu.
itengenezwe.
eh.
Yake itengenezwe. Akae na sisi over 2 hours. Mimi nitakaa na nyinyi pale.
Hata mtanilipa za guide, hamtanipa za tour guide.
Hata mtanilipa nyinyi.
Si ndio hiyo?
Nyinyi
Mi naona ni
Huyo jamani roho
mtafanya mambo.
businessman.
safi.
Alafu ni businessman.
Nairobi.
Nairobi hatuna hiyo time.
Nairobi mtu akupeleka kwambie ati mimi nitakaa na wewe 20 hata 10 minutes utakuwa umekosea huyo jamaa mbaya sana.
Hakuna. Anafaa kuashaenda kuleta mwingine.
Utakuwa umemkosea mbaya sana. Sasa jamaa nafika pale akaenda akaleta tuktuk yake sasa karudi nayo. Tukamwambia Hassan wewe shafika. Nataka kwenda Mambrui nasikia anatuambia. Sasa mimi nawapeleka pale na kuwa guide mimi hata mnilipi chochote.
Atupeleke akuwe guide.
Na wabagenia hata.
Na hapo naona alituokolea.
Lakini naweza sema hawa wazee ni roho safi. Unajua ni kwa nini?
Mhm.
Unakumbuka tukiendea fish? Ule jamaa alitupeleka mahali tubuy fish.
Eh.
Hakutuitisha hata bob.
Wa hadi tukabaki tulikuwa tunajua.
Alafu anatuuliza mnataka kubuy kununua species zingine? Tukamwambia tuko sawa, akatuambia ni sawa.
Hamkumjenga kitu.
Hata hakutuitisha hata shilingi.
Ni wenyewe hamkutumia akili.
Kwani ya kama hataki tunampea.
Maombo.
Pia mtu hata mtu ni mkubwa kama hataki si kama
Nyinyi ndio mnafanya Kenya iwezi endelea.
Eh,
anataka si aombe.
Ah,
unaongea unasema nataka hivi.
kuna vitu zingine wanatumia tu akili.
Speak closed mouths don't
Huwezi read room wewe.
Na kuna watu wengine tu wanasaidia tu na roho tu nzuri, si kama wewe wanasaidia ni waki expect
get fed. Mm.
Ah, sawa.
something from return.
Kusaidia si mbaya but kuna ile kitu inaitwa appreciation bana. Je, nyinyi wa wapi?
Wa Nairobi.
Nasema buda una wewe mwenyewe unatumia akili yako bwana, shika hii.
Hakuna kutumia
Yeah.
Kunywa
akili na
Kama hutaki kuwa appreciated, mbona tuku appreciate?
hata chai. Ah,
But tulimwambia asante.
yeye alisema na roho safi, tukamwambia asante, Mungu alimbariki.
Maybe hata ni ndugu yule jamaa mwenye alituzia fish alikuwa amempeleka customer.
Exactly. Labda yeye ni broker alienda huko akaambiwa ati wakaongeza hapo so
Eh. Kwanza tuliuzwa kilo 620.
ulipata mafala.
eh,
600.
Nagonga mafala.
Alafu samaki yenyewe ilikuwa na chumvi.
Ah, utaniaibisha bro, tuko kwa kamera.
Junior
Si ni ukweli.
Tuko coast tunataka samaki kwe.
Sukari.
Ikwe tu normal.
Unafala.
Ikwe tu normal fish.
Lakini si wewe peke yako.
Ikwe tu nionje tu normal.
Walishine sana kwa swimming pool.
Yeah.
Walishine swimming pool.
Sana.
Tukaingia. Si mimi niliwaambia nimezoea maji? Maji mingi zetu zetu.
Mingi mingi. Eh. Bwana.
Buda kufika pale, nasikia ai, maji kuna chumvi mingi.
Ukamwambia hapa ndo napenda.
Sasa hii ndio yangu sasa.
Eh.
Si mlishindwa kuogelea.
We ile yako si kuogelea, yako ni ya kupelekwa na hizo mawaves.
Ah ah.
Ulikuwa
Si bora ako kwa
Ah.
unajilaza unapelekwa.
maji.
Ah
Si bora ako kwa maji.
Ile itu
ah.
Si
kuogelea, usiwahi ambia mtu
Ah.
bora ako Actually hata mimi ni venye tu nilikuwa naangalia hizo vitu.
uko unaogelea.
Nika si tumezoea maji mingi.
Napenda hiyo maji mingi. Yeah. Ni venye tu nilikuwa naangalia hizo vitu zisiingie.
Napenda maji mingi.
We kwendeni.
Ah ah. Tungetoka hapo, nguo zingeenda, mngetoa wapi?
Nguo zingeibiwa bana.
Masimu zenu?
Hatukuwa na gari.
Eh.
Hatungetoa, tungeibiwa simu.
Mngetoa wapi? Eh, kidogo kidogo ai sana.
Ulijitolea.
Sana.
Jamaa akaamua.
Kidogo kidogo nikapata rafiki. Akaniambia niangalie baiskeli.
Baiskeli.
Nikaenda na akapotea.
Jamaa uko kazi.
Mimi niko shughuli.
Uko shughuli mbaya.
Bedhesi ungebeba hizo baiskeli.
Lakini hizo baiskeli zingepeleka.
Utalaaniwa, wewe unabeba unaenda unapata
Angezipata wapi?
Lakini anakungoja hapo kwako.
mwenye ulibebea baiskeli anakungojea kwako. Wewe wacha, wewe.
Eh.
Mcheza wa kwesi usitake ba.
Atakuibia atakuibia mcost.
Eh, unabeba unaenda unapata mwenyewe anakungojea kwako kwa gate.
Wa,
Eti nipe basi. Wewe.
lakini watu wa coast, okay, sijui kama ni coast peke yake ama tu ni watu wa biashara wako na hiyo lugha. Ati ukinunua hii pombe ya kupea nguvu, pombe hii ya kupea nguvu na kuambia ya pale kitandani.
Pombe yenyewe yonjeki.
Alafu usikii tukanunua pombe tukaenda kutulia kidogo, ati tuna rumu, unataka rumu?
Sasa ngoja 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 nikuulize. Pombe mambo inakupea nguvu ya nini?
Nguvu ya kitandani.
Kwani hiyo nguvu unapeleka wapi? Si kwa rumu?
Ah,
Alafu
Goga sha market room.
ati tuko na rumu pale chini, ukitaka rumu wewe niambie, mimi nitakupeleka.
eh, alafu uone ukaexercise nguvu hapo, nguvu iko kuja.
Ukitaka kwenda ukitaka kwenda kutulia pale, nenda kutulia pale.
Mnatulia pale, hakuna anawasumbua yani.
Hakuna neno, hakuna neno. Mimi nalipwa, walituambia mimi nalipwa na county government.
Ah. Eh, lakini ukiangalia unaona tu ni uongo.
Ah ah.
Hapo kwa county government hapo napo nilipima.
Anyway, mwenye tulienda washroom za nini yuko bathroom zake.
Kwa bafu.
Mimi nalipwa na county government. Sasa hizo wako na time.
Lakini ndio inaweza kuwa. Vitu zingine kama hizo zinakuanga za county government.
Ni kweli, ni kweli.
Mm.
Iko tu saa kitambo enzi zetu tukiwa huko.
Hey.
Ndio watu.
Tukiwa huko hizo vitu hazikuwa.
Mm.
Okay.
Ile area ilikuwa flat kabisa.
Eh, by the way, kitambo haikuanga hivi.
Hazikuwa. Hapo ilikuwa ni hiyo bridge tu peke yake huko kuja setting.
Sasa imedevelop.
Sasa hivi kuna hata penye unaweza amua uende weke nguo zako
Mm.
Mm.
ama uende kule kule, hizo hazikuwa. Hapo ilikuwa
Mm. Sasa imedevelop.
flat.
Lakini sijasikia kukuwa na complaint hata gavana wa hizo side.
Ndio gavana huko ni Kilifi County. Sasa ni nani?
Mm, Kilifi.
Sasa ni nani gavana huko?
Sijui, lakini sijasikia akiwa mbaya utamjua. Kama umjui ni mzuri.
Eh, kama mjui hakuna kitu
Ah,
Eh, eh.
fani amefanya.
watu uzuri wa Coast pia wanaga pressure mingi wanasema
Ah, lakini pia ni kama wa TZ.
Eh, maisha huko iko wa
Eh, wa TZ waliona maandamano wakajaribu kujaribu ya yao TZ waliuawa.
Wa Coast hawana pressure mingi kama Nairobi. Waja Nairobi watu wako na Mahitaji ni mingi.
Mm. Nairobi watu wanakuanga wamejam tu.
Nairobi mtu atacheki tu kumenyesha yenyewe, kuna mvua imenyesha, drainage ndio ime hiyo ni kitu
Eh, mimi siwezi. Ai.
Imeharibika.
natural tu imefanyika.
Eh, huu boss.
Yeye anaanza kucomplainia governor. Lakini mcoast mafuriko mingi da.
Mafuriko inkuwa.
Lakini unajua kuna msee alikuwa anasema mkuwa na resource mingi mnakuanga slow kufikiria kuliko mkuwa na resource kidogo.
Ah. Scarce.
Kama resources ziko in scarce mnakuwa msharp. Na by then niliona ni kweli juu ukiangalia TZ hawa sasa ni slow, si ndio?
Eh, very.
Wako na water bodies mingi. So that's why unapata msee wa Nairobi ni kama ni different sana na msee wa TZ.
Obvious.
Msee wa Nairobi anafaa kuwa sharp.
Unajua opportunities ni scarce na
Yeah.
Opportunities ni kidogo sana, so lazima uchangamke ndio zipate.
mnataka kuzi utilize nyi wote. Eh,
Lakini Coast unakuta Coast wako na vitu mingi sana by the way.
Coast wametulia, hawana pressure.
Wa,
Hawa sasa wako na vitu mob.
Yaani wametulia.
nakwambia huko maisha inaendelea tu pole pole.
So coast ni penye coast itaki kawe ni mwenye ndo unafanya nini? Eti unaenda kutengeneza do coast.
Eh, hiyo nayo itaki
Oh, inataka kwa
Coast usiende.
yenyewe.
Wewe tengeneza pesa, enda utulie.
ushatengeneza wewe unaenda kutulia.
Coast haitaki msee anaenda ati anatafuta wealth huko.
Lakini hii eti mimi naenda kutafuta do, budo utakuwa lazy ka fucking.
Hai itakuwa ngumu.
Ndio wewe utakaa pale
Si ndio maana unapatanga wasee wengi wanatoka Coast wanakuja Nairobi.
utakuwa lazy mbaya. Wewe utakaa pale unaona
Hata si tulitoka Mombasa tukakuja Nairobi.
Wakamba wote ni wa coast wanasema.
Ah, kwenda. Mtu anatoka sijui wapi huko Kathonzweni atakwambia yeye ni wa Mombasa Diani.
Just for information. Unapita Kathonzweni ndio uende kwetu.
Kwenda.
Au nini inaitwa nini Mikuyu uko ndani.
Mi, atasema mi natoka
Mtito.
Mtito wa ndo.
Thank you.
Lakini huko bana si hiyo safari ilikuwa fiti.
Yeah.
Hamkuwa nini.
Yeah, mlikuwa boys trip.
Ilikuwa poa boys trip.
ati mlikuwa boys trip.
Na saa hizo kumenyesha.
Okay.
Sasa kumenyesha. Unaona kutoka Caltex mpaka hapa 3 hours.
Three good dot 50.
Kwanza mafuta ikatuishia kwa jam.
We? We?
Kazi ni kusukuma gari tuweke kando.
Tunaambia motherfucker, namuuliza hii gari umeweka mafuta? Eti haitafika. Kafika Caltex gari kazima. Petrol station najua penye iko.
Kalikuwa gari moja 3.
Is either uende Umoja 3 ama urudi Caltex nyuma.
Ile iko hapo karibu Quickmart.
We?
Lakini hiyo ni ya safari.
Na hiyo safari ilitukula akili ndo tu kutoka huku Nairobi ndio ilitukula
Ni adventure.
Eh, kutoka Nairobi, kutoka tao mpaka home.
akili. Lakini kufika
Kutoka hapa ilikuwa nzuri.
Ilikuwa smooth.
Ah, kutoka tao mpaka hapa ndio ilikuwa mbaya.
ilikuwa mbaya.
Lakini kutoka hapa kwenda home ilikuwa fiti.
Ndio ilikuwa fiti. Tulikuwa na expect mvua ingeharibu barabara.
Ah. Eh, tungepita mwingi tungebebwa huko na zile mito
Eh, lakini hiyo time mvua ilinyesha nyingi.
Hii zile mito za huko 14.
fulani. Eh, bwana we.
Najua kwa kina huyu si tulipita zile mito.
Wa?
Mito 14 ndo ufike.
Eh, mito 14. Ni mto tu mmoja mnazunguka
Ati hapa ni mto, hapa ni
Ah, wewe
mara
mto,
wacha bana.
tano.
hapa ni mto, hapa ni mto.
Hapa
Ah ah, ana sikiza.
Wa? Unaenda hivi mto, mto, mto.
Ah, sikiza nikwambie.
Ah ah.
mto ni mito zetu zinapita juu ya lami bana badala
Eh,
Sikiza
eh.
ya kwani hamwezi
nikwambie. Ona, ni mto tu mmoja unapita kama mara mingi.
Hakuna, hakuna, hakuna.
sema kuna moja, kuna mother unit hizo mito.
Eh,
Alafu kuna sub unit.
Alafu kuna mabranches huko. Ai!
Ndio sub unit.
Ah, ya, ya. Zilikuwa mingi.
eh.
Zilikuwa mingi.
Lakini si unaona place ni fiti.
Mnaenda hivi mto.
Ako fiti, ko fiti, siwezi complain.
Na huko kwa poa. Mm.
Though ni mbali. Eh, ni far, ni far.
Ni mbali na sikatai. Lakini kwanza kulikuwa kumenyesha kuna kanga vizuri.
Ilikuwa over 78 kilometers on a rough road.
Eh,
Eh, ilikuwa kutoka Kitui mpaka huko ilikuwa 78.
Ni mbali. Kutoka Kitui town 78 kilometers.
Mm.
we?
Ilikuwa distance. But nyinyi pia unajua kidogo muishi kama wa Coast.
Kwa nini?
Hamna pressure huko kwenu.
Ah, sasa pressure ni ya nini? Uko na shamba tu big.
Na mlimi.
Ami sasa nikiona tu maisha ya Nairobi imenilemea.
Na baadaye
Unaendaenda tu, unaingia ingia.
Ah, mimi nashuka kitu sana.
niliona mko na shamba kubwa pale, si uitishe title deed. Huwezi shinda kuteseka.
Tujue venye tutadu.
Eh, mzee aliniambia bado ni mdogo.
Ah, wewe ndio kijana mkubwa bana.
Sikatai, lakini ndo
Itishe, usema tu wakupe hadi za kina Freddy waeke.
Na ukasirike na ukasirike, useme wewe umeshakuwa kubwa unataka.
hawezi hawezi niamini na title deed zao.
Wasema tu naekea kina Freddy.
Ananijua.
Unaweka sura serious.
Ananijua bwana.
Alafu tunafanya hivyo. Hatuwezi shinda tumeteseke.
Tujue venye tutadu.
Nataka tuteseke tu hivi na mko na mashamba huko.
Mm.
Lakini kuna shamba tu big
Shamba
Wala ai.
sana.
na nipa vibe ya mtaa yangu pia vibe. Lakini sasa hii watu wanajenga jenga huko.
Mm.
Nisiende huko nipate shamba yangu imeuzwa.
Unajua, unaijua.
Unaijua?
Ushaonyeshwa shamba yako wewe?
Eh.
Sijaonyeshwa lakini najua
Wewe unajua kuna yako
By the way, mtu
najua kuna yangu
pahali.
anafaa kuonyesha kwa miaka ngapi?
aonyeshana haki sahihi. Lakini najua hii.
Miaka inasonga.
Mimi kijana mkubwa bwana, sijaonyeshwa shamba.
Hata nionyeshe, hata niuze hata kidogo nifungue biashara.
Niambie basi. Sasa mimi nataka tu kwa kujenga nyumba peke yake bwana.
Mimi nauza nafungua biashara.
Hiyo ingine tunauza tu tunafanya nao forex.
Bwana, tuna deposit hapo kwa wakileta account na deposit 300,000.
Eh, but unajua wazazi pia inafaa wakuange na mind open tu kwa vitu zingine like mzae, mi nipe title deed yangu
Open minded.
Nijipange tu.
Nijipange.
nijipange.
Mm.
Eh.
Sitakuja kuambia nataka tena shamba. Wewe ukishanionyesha shamba yangu ni hii, wewe nipe title deed bwana, ni nini?
Wewe ni hivyo, niachie hapo mengine bwana. Nikitaka niuze nitauza, nikitaka nijenge, nikitaka nilime,
Ni eh, juu hii kitu mi naweza uza niende ni invest vizuri nikuje, ama bado naweza amua niuze nikunywe, si shamba ni yangu.
ninunue zingine. Eh, si umenipea wewe.
Eh.
Wewe
Wewe ndio si umenipea na roho moja.
Lakini by the way venye tu umeuliza watu wanaonyeshangwa after how long?
Mimi hata sijui.
Sijui.
Nimengoja niambiwa next twende nyumbani.
Juu unasikianga tu mzee yako na mashamba
Sioni.
Usijui, unashangaa unasikia hii ni shamba yenu na ukiona mwenye anailima ni mtu mwingine anashangaa
Eh.
tofauti eh.
Eh.
bwana, hii si ni shamba yetu aje? So, wazazi bana, mtuonyeshe mashamba zetu tu, mtuonyeshe ndio unapewa certificate zingine za brown, unashangaa eh, hii ni gani?
Wanangojanga mwenye angekuwa karibu kudedi. Ndio bwana. Ah, wewe unanipima wewe mzee bwana, acha mchezo.
Kwa wajukuu hali mahututi ndo tupe shamba
Eh.
Eh.
zenye hatuwezi tembea.
Kuna familia tu imeshazeeka, kuna wajukuu.
Uko na wajukuu ndo wanataka kunipea shamba.
Ndio unaambiwa twende nikukatie kwako. Wewe wacha, sitaki
By the way,
Sasa
bwana.
speaking of hiyo
wanipe inafaa ukatiwe kwako ukiamua hata mi nitakuwa najenga bricks nini layer moja kila mwezi.
Eh, si ndio?
Juu like mi mzae mi sahii na hustle sana, najua vile naweza jipanga kila mwezi naweza kuwa napiga nini
ujipange.
Mm. Unajua kwanza siku moja inajenga layer ngapi za nyumba?
moja moja. Ah, we sema tu nataka kupiga tu layer tu moja moja tu kila mwezi,
Tuseme tu wewe tolea tu siku moja tu ya ujenzi kwa mwezi. Siku tu moja. Siku moja inaweza kujengea layer sita tatu bwana.
si hata tatu hata nne za bricks achana na mawe bricks.
Eh, hata nne. Ukipata tu fundi yako serious. Eh.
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 So wewe nipe tu, mi nataka kuanza kujenga pole pole, si ati nimefikisha 40 huko ndio nakuja
Pole pole.
Bado ndio
Ati ndio
kuanza
unaanza,
unaanza kutafuta milioni 3 za kujenga nyumba, wewe
saa hizo za kujenga. Saa hizo niko
ndio sasa unataka kuanza kutafuta ni shamba
wacha.
40
gani.
Bwana, ukiwa kijana mdogo unatafuta tu 5,000 kwa mwezi, unapea tu fundi.
kwa mwezi, wasema nipe fundi kwanza.
Wanajenga ile sita nne.
Fundi wa shagu na unampea thao 2 ndo namnunulia changa ya thao 3,000.
Una relax. Ni hivyo. Una relax.
Bora materials ziko chini, unaenda tu hapo weekend moja umetukia area Saturday hivi, kazi inachapwa hapo mbaya sana.
Eh. Kwanza unamshikanishanga Saturday na Sunday.
Eh.
Alafu nawambia Sunday twende tumalize siku hapo hivyo Kaloko.
Eh.
Nawambia si hadi nirudi next time.
Si ndio?
Ah, ni sawa. Next tutajengea hata bila hiyo do.
Eh.
We utalipa.
Unakuanga tu rahisi hivyo.
Eh. Na sasa bedhe kuongelea hiyo story yote, unadhani will inafaa kuandikwa after how long?
Mimi ukishasikia umeacha kuzaa, andika tu will.
Juu kwa sababu
Si ndio?
Lakini
juu unapata
Sasa si wewe Fidel, wewe mahali umefika umeona umetosheka na watoto.
andika will.
Unangoja nini? Andika will.
Andika will.
Na mtu unaweza dead any time.
Lakini mimi usiniandike kwa will na we ni maskini bwana.
Eh, sasa maskini anaandika will gani?
anaandika will gani? Hana kitu
Anaandika
Will ya nini?
ya kuacha.
anakuandikia sufuria.
Nataka
Anakuandikia one bedroom ya kurent.
Ati hii sufuria huyu ndiye atachukua.
eti nataka kunipea will ya nini? Will ya baiskeli.
Anakuandikia one bedroom ya kurent.
Ah, huyo huyo
Ah, wewe
Hii simu
wapi?
wacha.
yangu hii katululu huyu ndiye
Eti
Ati hiyo si
atachukua.
acha bwana.
bwana. Nikaa kuweka next of kin na wewe mwenyewe bank account yako hatuoni kitu bana.
Ya, mimi leo usiniweke bwana.
Na niweke wewe nitoe kwa hiyo
Nivute kwa hiyo ujinga.
Nitoe, nitoe hapo.
swali bana. Ah, the next of kin na M-Pesa inasoma uko na Fuliza kwanza.
Eh. Next of kin, unaomba next of kin. Mimi next of kin hapo ananiambia nikutumie 100, wewe wacha.
Niweke so, mimi kuja si uko next
Wewe
Wa?
wewe ndio next of kin unaniomba bana.
wewe wacha bwana.
Eh, eh.
Eh.
Hapana bana.
Baby, ukiona kuna mtoto wako mmoja amekuwa mpigi, amekuwa machua.
Mm. Mhm.
Andika will.
Juu sahii unapata mtu akidedi ndio sasa una sijui land inafanywa aje.
Eti sijui wanaanza kung'ang'ania, mnang'ang'ania nini? Huyu mzee time alikuwa waje angeandika hizo vitu.
Kwanza kuna ingine nilisikia, si unajuanga ukikuwa na save do kwa bank, Udedi na hakuna mtu wa claim, hiyo ndio inakuliwa hivyo, inachukuliwa.
Hakunanga bank account inakuanga bila next of kin.
Bana tu bwana, mi madhe bwana ameacha pesa bwana.
Kuna kuanga na bank account bila next of kin?
Eh, iko.
Hakunanga.
Madhe alikuwa na save na bank fulani.
Mtu akose kuclaim.
Sasa mi kuna day si madhe venye alipass, mimi nilikuwa natumia line yake. Napigiwa simu bwana, halo, hey, fiti. Kuna pesa fulani imeaccumulate hapa.
Ngapi?
Hawezi huwezi ambiwa.
Eh, walikupea?
Bank haiwezi kuambia eti hii pesa ime.
Mimi tuende.
Walipea wapi bwana?
Banki gani tuende bwana?
Haya,
Eh, sasa ni miaka ngapi?
Tuende, si pesa kwani pesa inaozanga?
yeah.
2020 nimepigiwa hiyo do nikiwa 2020 2022.
Ajuzi.
Hizo ni 4 years. Hiyo pesa sasa hizi si unajua pesa pia kuna venye banki ikiwa inactive wanakata nini zao, interest zao.
Eh, hizi kwa imeisha.
Sasa kwa imeisha.
Eh, hizi bwana. Kwani alikuwa amesema ni ya nini?
Lakini sikufuatilia. Bana aliweka do bana sijui bank. Kenye nilijua ni M-Pesa pin ndio nisaidiaga.
Ukachukua jilikuwa tumebaki.
Bank pin sikuwa najua. Ah, lakini
So kulikuwa na do kwa bank na ukaambiwa kuna do na ikaishia hivyo.
Eh, lakini pia mimi naweza advise wazazi.
vitu zilitakikana ndo siku nini wala.
Kitu naweza advise wazazi ni unaona kwa watu watoto wako hawezi kuwa watu ni wakora.
Pea mmoja
Kuna yule mwenye una trust. Hata kama ni mkora kuna mwenye tu na trust. Huyo mwambie tu vitu kadhaa venye tu zina run.
mpe pin bwana. We mpe pin, mpe tu nini zako bwana.
Mpe tu hint. Yeah.
Juu saa vitu zifanyika.
Juu things happen, vitu tunaweza happen.
Yeah.
Vitu zifanyika.
Mpe tu hint mwambie
Juu unapata wewe una dedi na
Equity niko na kama kachoni, KCB niko na kama kadhati.
30.
Ukiona tu mambo bwana we.
Bana mi Kenya nilipea nake ni pin ya M-Pesa. Hiyo nake ni kali kwa najua tu yeye hapa penye imefika.
anaishia ishia, anaingia ingia.
Sawa. Madhe aliona tu.
Sasa yuni.
Madhe aliona tu hapa jo. Hapa nikaa anazidi anatuacha.
Aya.
Sasa mimi hiyo day mimi natoka shule na kuja kumcheki, eh, yo madhe uko fiti eh, niko fiti sijadedi. Aliniambia yeye niko poa sijadedi. Eh, nikasema wewe bado dedi bana.
Unajua kidedi.
Nikamwambia, bado dedi wewe tulia.
Alikuwa na hamu.
Eh. Rabia ati ukirudi shule wewe chukua hii simu ka withdraw do. Zile za do ngapi?
Bila najua nilisikia watu juu ya kidedi.
Wanajua wana hauwezi
Na mimi nikajua nakataa.
Unakataa aje?
Sikudedi.
unaonaga tu wenyewe hapa mimi naishia.
Sinakataa kudedi. Si nimejua, sinakataa.
Hawezi.
But then,
Najikwamilia.
Hakuna.
unajiekelea.
Najikausha. Nimekauka hapo.
Siendi,
Siendi, siendi.
Ah, nakataa.
siendi.
Nakataa kabisa.
Nakataa.
Eh, mpaka hata wenyewe jamaa amekataa waniachilie.
Guy.
Ah, unajuaga tu. Mtu akidai kudedi ana yukuwa tu nika. Najua kuna mwenye anakuaga tu ashakufa pande ya chini. Kenye imebaki ni the upper part.
Okay.
Huku imededi kabisa. Like kuna jamaa kwa na mguu zote lakini hizi.
Haiwezi move.
Lakini nimetamani kuvaa suti bwana. Si mmoja wenu afanye harusi.
Nimedhani unasema kukufa uvae suti.
Ah, mmoja wetu adedi.
Ha?
Si ama akufe avalishwe hiyo
Ah, mazishi yenu nao
Ama
suti.
siwezi kuja na suti.
unaweza kufa basi uvalishwe.
Ukufa uvalishwe hiyo suti unataka.
Walai ukidedi mimi nakushonea.
Mimi na nasema niziko na short.
Ni expensive mbaya sana.
Na saa hizo saa hiyo ukimwitisha ka 5 bob,
Nani? Si mnanalaka tu hapa. Nasema niziko na kinyasa.
Nani?
Na hapa tu shati.
Ah, aja tu, yako tulia. Yako tunapiga tu ya maana. Kama wewe si unacheki venye wa prominent tu ziko. Wao wanagwi nusu. Wewe tunakuona bodi yote.
eh, tunaifungua yote ati uzikwe na
Uzikwe.
Wale mnaweza nifanyie hivyo kwa harusi yangu?
kinyasa.
Ah, kwani
Eh, tunakufanyia hivyo.
Sio pesa mnigawie saa hizi.
wewe umekufa bwana. Wewe umededi, mazishi ni yetu si yako.
Eh.
Sio pesa mnigawie na nikikataa kuzikwa.
Decent send off. Lazima utakuwa.
Lakini speaking of kukata kuzikwa na ati nakataa kubebeka something.
Nasikianga maiti si ukataa. Mimi wala naweza ipiga.
Ah, hizo ni jaba, mimi naonaga hizo kaa jaba.
Mimi hadi mimi bwana, mimi naweza
Eti gari imekataa kusonga.
gari nini?
Oh, wewe umetoa gari.
Ati hadi
Ah, wewe
Gari yenu
muipendushe.
umetoa gari garage siku mbili unaipiga safari ya kwenda Kisumu.
imeharibika. Eti wewe waache pia wewe.
Nini gari inaharibika unasema gari imekataa kusonga.
Mbona sijui nini okay, mi na believe ina happen juu
Si ukweli bwana.
Ya hakuna bwana.
sumsikie, hear me out.
Eh.
Ushaikataa?
Hear me out. Mi sijai kufa.
Uoshe dedu ukakataa.
Sijai kufa.
Eh.
Ah, tulia.
Lakini mbona inasemekana ati inakataa but ukiipendua uilete na reverse inakuja.
Ba.
Ah, hiyo ni viatu ya forward ndio haifanyi.
Wewe gia forward haifanyi.
Eh, ni reverse. Unajua reverse inakuanga the strongest gear.
Reverse ndio the strongest gear.
Reverse ina hii gia ya forward inataka kukataa time yenye mmefika kwa boma man.
Hiyo boma tu anaingianga kinyuma nyuma maybe.
Labda boma yenu iko na matope.
Ishieni walai.
Eh, Acha nikwambie, hujui kuendesha gari.
Endeni huko.
The strongest gear ni reverse. So ukiona mahali forward gear inakataa, unapiga reverse.
Inakataa, geuza gari, reverse tuende.
Na inaenda. Kwanza kuna mlima mahali kwetu tunapandangwa na reverse gear.
Kwenye ni Ukambani?
Eh,
Wako na mlima.
Explains a lot.
Wako na mlima, bro.
Inapandangwa na reverse gear, forward gear huwezi. Hata uweke one. Unajua one kwa mlima ndio inakuanga strongest. Haiwezi bwana, lazima upige reverse.
Piga reverse.
Unakanyaga mlima juu. Ushamaliza.
I give up. Sawa.
So hakuna story na kukataa. Kwa hiyo ndio kunakaa vibaya, hiyo gari ni mbovu.
Ama mko na uchawi kwenu.
Hiyo gear yenu ni mbaya.
Ukiona inakataa hiyo.
Kuna kitu kama